Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Diamond Platnumz aonekana akimpa onyo kali Lynn ambaye alikuwa ni girlfriend wake wa zamani. Na haya yametokea pale ambapo Lynn ameonekana akiposti baadhi ya picha akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz, kumapproach na kuwa naye katika mazingira ya kujidai, yaani faraga. Na hapo Diamond Platnumz akaamua kukanusha, kwa sababu tunafahamu kwa sasa Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na bidada kutokea kule nchini Kenya ambaye ni Tanasha Donna. Vile vile ni mwandishi wa habari katika kituo cha radio kule kule nchini Kenya. Msanii wa muziki Diamond Platnumz amejikuta akitukanana na mpenzi wake wa zamani Lynn mtandaoni. Diamond amtuhumu mrembo huyo kutaka kuwatenganisha na mpenzi wake Tanasha. Diamond ameposti akituhumu mrembo huyo kwa kumchafua kuwa amerudiana na yeye wakati sio kweli. Sakata hili limetokea baada ya kuvuja picha ikionyesha mrembo huyo akiwa kwenye kitanda ambapo pia amekuwa akilala mrembo Tanasha kutokea nchini Kenya. Hiyo ilikuwa ni varangati dhidi ya kwake Lynn pamoja na Diamond Platnumz. Lakini Lynn baada ya kuona Diamond Platnumz akimpa onyo kali na kumwambia hawezi kuachana na girlfriend wake ambaye ni Tanasha Donna, Lynn akaamua kuposti baadhi ya chatting ambazo walikuwa wakizitumia dhidi yake yeye na Diamond Platnumz na baadhi ya picha katika mtandao wao wa WhatsApp wakiwa kwenye chatting. Ila Lynn kwenye mtandao wake WhatsApp status akaamua kuposti baadhi ya caption mbalimbali. Mojawapo ni kama hii: mimi sitengenezi chat, mimi na post video. Sasa kama unaweza posti, acha namba watu waione. Mzee baba, naona pressure imekupanda. Hiyo ilikuwa ni comment ya kwake Lynn baada ya kuona Diamond Platnumz amempa onyo kali. Hajatulia tu, akaamua kuvunja ukimya na nyingine comment ambayo ilikuwa inamzungumzia Diamond Platnumz direct. Tena uongo mwingine huo unaangalia, unapenda kuchafua watu, we nani kwani eti ananisumbua? Mshamba wewe, pole, namba yangu watu wote wanaijua. Haya weka tuone eti umesevu Irene mpya, mimi mpya kweli. Haya sasa onyesha namba. Hapo ni baada ya Diamond Platnumz kumsevu Irene na kumsevu kwamba ni Irene new, lakini tunajua kwamba Irene kwa Diamond sio new kwa mtu ambaye unamfahamu Lynn. In the end of the day, kama Diamond anataka kurudisha makazi hivi. Lakini Idris Sultan hajakaa kimya kwenye hili. Katika mtandao wake wa Instagram ameamua kuliendeleza sekeseke la kwake Diamond pamoja na Official Lynn kwa kuposti picha ya message ambazo walikuwa wanachati na mrembo ambaye anajiita Rihanna New, zikiwa zinalandana na zile zile zinazomhusu Diamond Platnumz pamoja na Official Lynn. Na chatting zenyewe zilikuwa kama hivi: hey baby. Then alikuwa na chat na Idris Sultani akamute, Idris Sultani akafanya kumute. Message ya pili pia ikaingia, hey baby. Idris Sultani akamjibu I have a wife, but akasend picha za Rihanna, picha ya kwanza, picha ya pili kama inavyoonekana. And then Idris Sultani akarudisha majibu, je, unataka nitumie lugha ya Kiswahili? Hiyo ilikuwa ni caption nyingine ya kwake Idris Sultani kwa bidada ambaye alikuwa na reposti picha kwake kama alivyokuwa anafanya Official Lynn pamoja na Diamond Platnumz. Idris Sultani hakuishia hapo, ameweza kuposti tena picha yake ya pili katika mtandao wake wa Instagram ya kuendeleza sekeseke lile lile la watu hawa wawili na kuzungumzia kama hivi: nawaambiaga picha zenu mnitumie mimi, huwa simuonyeshi mtu alafu nyie hamsikii wabishi. Okay bana, hiyo pia ni ya kwake Idris Sultani ambaye ameweza kuiandika. Wewe mfuatiliaji wa tasnia nzima ya burudani, najua hapo utakuwa umeelewa zaidi kitu gani ambacho Idris Sultani anakuwa anakielekeza zaidi kwa watu hao wawili. Lakini msanii mwingine kutokea pale pale WCB, Harmonize akiwa ameachia nyimbo yake mpya ya Niteke hivi majuzi, ameshindwa kuingilia varangati hili na kuendelea kupromote nyimbo yake kwa kuposti picha za bidada wawili dhidi ya kwake Wolper ambaye alikuwa ni girlfriend wake wa zamani pamoja na Bisara ambaye ndio video vixen aliyotumika katika nyimbo ya Niteke ambayo imeachiwa hivi majuzi, na kuandika caption kama hivi: wacha niulize wanazengo, bwana we, hizi zote ni video zangu, moja ya zamani nyingine ndo mpya, afu zote wamevaa swimming costume nyeupe. Sema kweli toka moyoni bila ubaguzi wa rangi, video ipi inakuvutia zaidi? Hebu niambie hii posti ambayo ameamua kuiposti Harmonize kuhusiana na nyimbo yake mpya Niteke ambayo ameachia dhidi ya kwake Wolper ambaye sasa hivi ni stylish kutokea hapa kwetu Kibongobongo pamoja na Sara, alichokuwa anakimaanisha ni nini? Alafu endelea ku drop comment yako juu ya swala zima la kwake Tanasha Donna pamoja na Official Lynn pamoja na Diamond Platnumz. Wewe unachukuliaje mahusiano kama haya ambayo unakuta ushaachana na girlfriend wako and then inakuja kutokea baadhi ya message na kuonekana kwamba mtu amechati na mtu, lakini mwisho wa siku anakuja anakana? Jina langu ni Ite Glory Makupa, endelea kusubscribe my YouTube channel kama Kismaty TV. Don't get a twist.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.